Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhana potovu na potofu kweli, wanaume kufikiri kwamba mke hana haki ya kujua chanzo na kiwango cha mapato ya kila leo. Hivyo naomba kukuuliza wewe mwana baba, wewe mwanamme, je, ikiwa dada yako mwenyewe kaambiwa na mmewe kiwango cha mshahara wake, je, hivyo huyo shemegio atakuwa ni bwege? Naomba jawabu. Atokeze dada yako akueleze, mimi mme wangu anieleza kila kitu kuhusu mshahara wake, kuhusu vyanzo vya mapato yake. Hivyo utamuona mume wake dada yako kuwa ni bwege au utafurahi? Mtu mwenye akili timamu atafurahi, maana atakuwa aelewa fika kwamba haki za dada yake muda wowote dada yake aweza kazipata, bali atakuwa aelewa fika kwamba dada yake aishi ndoa ya furaha na siyo ndoa ya dhiki. Raha iliyoje uwe na mke uwe na mme ukayajua yake yote badala ya kuyasikia nje. Anakadha, anakadha, anakadha. Ndio maana ukawaona wake wa baadhi ya matajiri wameishi ndani ya ndoa iliyo na pesa kadha, wameishi kwa dhiki, wakondeana ajili ya kuwa mumewe ndiye amechangia mkewe kudhoofika hali ya kiafya. Maana hakuna lolote analozungumza na mkewe, bali mkewe ndio ayasikia nje. Atakuwa na amani vipi huyu mke kwamba haki yake ya mirathi muda wowote yaweza ikapatikana? Atakuwa lazima na wasiwasi wa mambo mengi mno, wala usije ukamshangaa mke wako kukondeana, ile hali wewe ni mumiliki, una magari kadhaa pengine, wamiliki maduka kadhaa pengine, kila kitu waleta nyumbani. Ukamshangaa mkeo mwili hana, yeye ndio amekondeana, wewe utakuwa ndio umechangia, sababu mke wako hukumbainishia uhalisia wa kipato chako. Tunakuombeni wanaume muwe ni vyanzo vya wake zenu kupata furaha ya ndoa. Nikizungumza hivi nataka kukubainishia kwamba kama hakuna furaha ya ndoa leo hii, asilimia kubwa mchango umetolewa na sisi wanaume. Tulishindwa kuwa ni wawazi kwa wake zetu kabla ya wao kuamua kuolewa na sisi. Tumekuwa ni waongo mno uchumbani, jambo linalopelekea uongo huu uendelee hata katika kipindi cha ndoa, kipindi ambacho kwamba mke kajikubalisha kwako, alikuwa havui nguo mbele yako, akuona si maharimu. Leo hii avua nguo mbele yako bila kuona aibu yoyote, jambo ambalo kwamba kwa mzee wake hasubutu kabisa kulifanya, hata kumjia mzee wake Amevalia singlet, hasubutu mtoto wa kike kumsogelea baba yake. Lakini wewe ndio kwanza singlet anaivua, hana wasiwasi na wewe kwa kuwa kajiaminisha, amejikubalisha kwako. Leo wamuhini waishi naye pasina yeye kuelewa uhalisia wa mambo yako. Kwa wakati ule ule wewe wamfuatilia kwa undani, nani aliyempigia simu na ni mada gani hasa waliozungumza kwa simu. Oh, wema gani tulionao wanaume kwa wake? Kila mwenye ndoa hapana budi kuelewa kwamba yeye ni sababu kubwa na chanzo cha ndoa yake kuwa ina amani. Hivyo wewe mwanamme, na kuomba ujitahidi kadri ya uwezo wako, kadri iwezekanavyo, uwe ni chanzo cha furaha ya mke ndani ya nyumba. Mambo yenye kusumbua nyumba, mambo yenye kusumbua ndoa, mambo yasiyompatia amani mwanamama ni hapo kupata habari za mmewe nje ya nyumba yake, awasikia majirani ndio wazungumza. Hivyo mtu wa mbali yeye ndio azijue habari zako za undani kuliko huyu unayelala naye kitanda kimoja. Jamani, turejee nafsi zetu tena, turejee nafsi zetu. Lau mmoja wetu atafariki ana hali hii, atambue wazi kwamba kesho kiamani atasakamwa na Mola aliyeumba. Swali swala zote utazoziswali, fanya ibada zote utazozifanya, ukisahau wema, kuishi na mkeo kwa wema, labda utubie, lakini kiamani huna chako. Tunakuomba aendelea kutufuatilia. Clips 8, 9 zimetangulia, twampa vidonge mwanamme. Lengo ni kukurubisha furaha ya ndoa upande wa wanawake. Tunakuomba kaa na sisi tupate pia kumwelekeza mwanamama japo katika clip moja iliyobaki. Na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.